Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna mafumu ambayo iko katika vichwa vya binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameirekebisha. Mafumu ni ufahamu ambao sio sahihi na uko katika vichwa vya wengi katika binadamu, japokuwa sio wote. Ufahamu huo umerekebishwa katika Qur'ani. Kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumleta mwanadamu katika haya maisha ya dunia umeishia katika suala la harakati za mwanadamu katika haya maisha. Haya maisha ambayo ni mafupi sana. Mwanadamu anaishi, anatafuta, alafu anafariki na kila jambo limeishia hapo. Hakuna mwendelezo mwingine, kuna kuja kizazi kingine wanaishi kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa ufahamu huu, akasema katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haq. Hivi mnadhania tumekuumbeni na tukakuleteni katika ardhi kwa huu mchezo? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaita haya maisha ambayo mwanadamu anaishi, anahangaika katika kutafuta mafanikio ya kimaisha, anaweza hata asifikie, bali wengi katika sisi wanadamu ni wachache ambao wanafikia katika hilo lengo ambalo linaitwa fulani amefanikiwa. Kwa hivyo vipimo vyetu vya kidunia vya kuyapima mafanikio, namaanisha kipimo cha kuyapima mafanikio katika vitu vichache, kwenye kupata pesa ili mtu apate chakula kizuri, makazi mazuri, usafiri mzuri, matibabu na mengineyo. Hata kama katika haya maisha utafikia katika hivyo viwango vinavyoitwa ni vya mafanikio, bado maisha haya yamejaa matatizo chungu mzima. Lakini hata kama yangelikuwa haya maisha hayana matatizo, kwa ufupi wake ni kama suala la mchezo, au ni suala la mchezo kabisa, kwamba umeyahangaikia maisha, umeyatafuta, umezaliwa, umekuja duniani hauna jina, ukapata jina, si mwanasiasa, si kiongozi, ukapata uongozi, hauna mali, ukapata mali, hauna hiki, ukapata vile na vile, ukajikusanyia. Lakini kila muda unavyokwenda wewe, kabla haujafa unamalizika, unamalizika afya yako na siha yako na nguvu zako. Unafikia mahala hata kama ungecheleweshwa kufa, unakuwa hauna maana yoyote katika hii dunia, unakuwa ni wa kuingizwa na kutolewa nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mfumo wa maisha kama haya ni mchezo usiokuwa na maana. Kwa hivyo akauliza swali, hivi mnadhania kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla uko katika hii sura tu, hakuna mwendelezo wa jambo lingine la maana na lenye tija linalotokana na haya maisha? Mnadhania mnaishi katika haya maisha ya dunia kwa mchezo? Akasema wa annakum ilaina la turjauna, na kwamba kwetu sisi, yani akhera, hamtarejeshwa. Yani mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu aishi katika haya maisha ya dunia ambayo kwa mafumu ya dini yanaitwa ni darul amali, ni mahala pa kufanya kazi na matendo mema, alafu arudi akhera ambako ni darul jaza, ni mahala pa kwenda kulipwa. Kwa hivyo ataenda kulipwa kwa mujibu wa akitenda wema ataingia katika makazi mazuri ya milele ya peponi, na kama ametenda mabaya ataishi katika makazi ya milele ya motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza hivi kwa sababu kuna watu hawashughulikia akhera yao, wanashughulikia hii adunia alfania, hii dunia yenye kumalizika, hawana habari kabisa na maisha ya akhera. Na hata wao katika kuyajaji haya mafanikio wanaishia kwenye haya haya maisha ya dunia. Kwa hivyo aliyefanikiwa duniani ni aliyopata material za kidunia, Aliyefeli hapa duniani ni yule ambaye amekosa material za kidunia. Lakini lau kama tutaangalia kufaulu na kufeli kwa jicho ambalo ni pana ambalo linahusiana na maisha ya dunia na akhera, ingelikuwa wakati mwingine tunaweza kusema mtu amefaulu hata kama amekosa kila kitu duniani, muda wa kuwa mtu huyu tunamuona ni mwema na ana mahusiano mazuri na Mola wake na ametekeleza ibada, ametekeleza lengo aliloletewa hapa duniani. Kwa hivyo tunatarajia kwamba akirudi kwa Mola wake atakuwa sehemu salama. Kwa nini hatuyapimi mafanikio katika utu, kwamba fulani hakupata mali lakini amefanikiwa kuilea nafsi yake kuwa yeye ni mtu mwenye utu na heshima, amewalea watoto wake katika maadili, yeye na familia yake wanaelewana. Ukiwaangalia watu hawa wamefanya vizuri katika maandalizi ya maisha ya akhera. Sisi kwa vipimo vyetu vibovu tunaweza kusema mtu amefanikiwa hata kama amepoteza utu, lakini katika kupoteza kwake utu akapata pesa nyingi, amepoteza akhera yake, yani amefanya mambo mabaya kiasi kwamba akirudi kwa Mola wake hana chochote. Sisi kwa vipimo vyetu tunaweza tukasema huyo amefanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, waliopata hasara hasa sio watu waliokula hasara katika biashara akapoteza mtaji wake, lakini waliokula hasara ni wale ambao wameishi hapa duniani maisha ambayo yatawasababishia kula hasara, sio hasara ya pesa, hasara ya kupoteza maisha ya peponi. Kwa kuwa wamejichagulia njia mbaya wakapoteza maisha ya peponi wao wenyewe pamoja na familia zao. Hawa ndio ambao wamekula hasara kuliko watu wote waliokula hasara. Kuna haja ya kutafakari na kuadjust upya akili zetu na tafakuri zetu kuhusiana na haya maisha ya dunia na maisha ya akhera, mahusiano ya maisha ya dunia na maisha ya akhera, swala la mafanikio na swala la kufeli na kufuzu ambako ni kufuzu kwa kweli. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.